17. Naomba usome, inasemaje? Yohana 17 fungu la 17.
Biblia Takatifu inasema katika Yohana 17 aya 17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Asante. Uwatakase katika kweli, neno lako ndio nini?
Neno lako ndiyo kweli. Kweli.
Kweli. Katika pambano hili kuu, walimu, kuna kiini kizito ambacho tunataka kuangalia. Kuna kitovu cha pambano hili tunataka kuangalia, lakini sifa tunayoipata ama shauri tunaloipata katika Yohana 17 ni kwamba tunapaswa kutakaswa katika kweli, na kweli ile ni neno lake, kumaanisha ili kwamba tuweze kujikinga katika pambano hili kuu ni kwamba tunahitaji kuwa na neno na tunahitaji lile neno litutakase. Hiyo tutakuja baadaye, lakini nataka kwanza tuangalie Mwalimu Francis, kwa upande wako unavyoona hili pambano linalokaribia, kwako wewe umelielewaje? Ni pambano gani linalokaribia na jinsi linavyokaribia linahusu nini hasa? Umuhimu wake ni nini? Mimi ninahusika, wewe unahusika, mtazamaji anahusika, na kama anahusika, kwa nini pia tunatajua na mwandishi kwamba Sabato pia inahusika kivipi? Kwa uchache, hebu tuelezee mambo haya, ndugu Francis.
Asante mwalimu kwa muda huu. Haja ya kujua kwamba kuna pambano au kuna vita na vinakaribia ni kwa ajili ya kujua mambo mawili. Ma kama unahusika ujipange, na kama huhusiki utulie. Katika maisha ya mwanadamu anafaa kujua chanzo chake na mwisho wake.
Ndio.
Hivi leo tumekuja kujifundisha kuhusu pambano linalokaribia. Je, lilikuwako ama lilitoka wapi? Bado lipo. Katika kitabu cha Mhubiri, Suleimani anaandika akisema hakuna kitu kipya chini ya jua. Kilichokuwako kitakuwako. Na kumaanisha kwamba kile anayotukia ni mambo ambayo tayari yalishakuwako zamani.
Ndio.
Hivi kuna uwezekano kwamba pambano hili linalokaribia ni pambano ambalo labda ni mara ya kwanza linatokea au lilishakuwako zamani. Kitabu cha Ufunuo 12 aya 7, Biblia inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni.
Ndio.
Vita ndiyo pambano. Kwa zamani kabla wanadamu hatujakuwako, mbinguni kulikuwako na vita.
Ndio.
Vita hivi vikapiganwa pamoja na Mikaeli na malaika zake, wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Hivyo
Naomba usome mpaka uruke usome fungu la 17 hapo.
haya 12:17 Biblia inasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Ndio. Asante mtazamaji, unavyoona kuna wahusika, kuna joka, kuna mwanamke.
Ndio.
Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo, mwanamke alidanganywa na alipodanganywa akawekwa kwenye box. Tunapoingia katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha mwisho kabisa, tunakutana naye ni mwanamke. Mwanamke naye lakini huyu hajadanganywa, ana ukweli ambao ameushika, anajua pia unabii, na kwa sababu ya hiyo yule joka anamkasirikia. Hiyo ndio pambano tutakaloliangalia katika sehemu hii ya uchambuzi na katika kipindi hiki cha pambano linalokaribia sana. Lakini kabla hatujachambua, naomba sasa tuombe ili kwamba tuingie ndani ya maandiko. Mwalimu Nzai, tuongoze kwa maombi.
Naam, tukaweze kusali. Uishie milele, twaja mbele zako masaa ya jioni tukiwa na wingi wa shukrani, mama umetubariki na mafundisho mengi. Tuvuvie na Roho wako Mtakatifu ili tunapojifunza funzo hili likaweze tubadilisha na tukaweze kutarajia tukiwa tuko tayari. Zidi kuwa nasi, nimeomba kupitia kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
Amen. Asante. Mwalimu Francis, ulikuwa unasema kwamba kulikuwa na joka na mwanamke.
Ndio.
Tueleze kitovu cha pambano hilo hasa. Ichambue hiyo kitovu cha pambano hilo.
Kwa kitovu cha pambano hili mwalimu kinatoka katika kitabu cha Isaya 14 aya 12. Niruhusu nifike pale Isaya 14, kwa sababu wahusika hawa wako wote wawili.
Sasa itabidi tujue walikuwa wapi, na lakini kumetajwa kwamba walikuwa mbinguni. Kwa kulikuwa na aliyekuwa Mungu, kuna sehemu ya Mikaeli na kuna sehemu ya joka. Chanzo cha vita hivi kinatokea katika Isaya 14 kuanzia 12, nitateremka kwa wepesi kidogo. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Ndio.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeangusha mataifa. Sasa chanzo chake ni aya 13. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hiyo aliye juu ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Kwa hiyo huyu aliyekuwa ameumbwa akasema kwamba mimi nitajiinua nifanane na yeye aliye juu, kwa maana kwamba alitaka naye kuwa kama Mungu ili naye aweze kuabudiwa. Alipokuwa anataka kuwa kama Mungu ili naye aweze kuabudiwa, kukawa sasa kuna kugombana. Waswahili wanasema fahali wawili hawakai zizi moja.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuwa naye alikuwa anataka kuwa kama Mungu, basi ikawa itabidi washindanie ukuu huu. Kwa kukatokea pambano. Vita hivi vilipotokea vikapiganwa mbinguni na vikaisha. Ufunuo 12 imetuonyesha kwamba vita hivi viliisha, aliyeshindwa akatupwa mpaka chini.
Kwa hivyo mwalimu, nataka kupata kutoka kwako, nikimshirikisha mwalimu Nzai, unavyosema kwamba pambano kuu kiini chake hasa ni ibada.
Kiini chake ni ibada. Alitaka kuinuliwa, kujiinua ili naye aabudiwe.
Sasa shetani alitaka kuabudiwa kule, lakini Mungu akamtupa akaja duniani.
Ndiyo.
Kweli. Na ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, mwalimu Nzai, utakuta kuna vita vya ibada pale.
Naam.
Tunamwona Kaini na Abeli wanapolumbana na mmoja anamuua mwingine, vyote ni kuhusu ibada.
Naam.
Tunapokuja wakati wa mwisho, siku za mwisho, pambano hili linaendelea ama haliendelei? Na kama linaendelea, linaendelea kinamna gani?
Kwanza mwalimu, ningetaka sana kuanza na kupata aya kadhaa ili tuweze kujenga hoja hii. Ya kwanza ni kwa kazi ya shetani kama ilivyoandikwa Yohana ni 10, Yohana 10 fungu la 10, natueleza pale kuwa shetani hana lolote zuri ambayo yuaja kulifanya.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Naam.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Ndio.
Kwa hivyo unapoona katika vita vile vilivyofanyika, huyu mwivi ama huyu ambaye ni muuaji, jambo ambalo analaja duniani kufanya ni kuangamiza na kuharibu na kuua.
Ndio.
Kwa hivyo tunapoangalia katika chanzo cha hivi vyote katika Mwanzo, tunapata kuwa alidanganya pale katika shamba la Edeni, hiyo ni Mwanzo 3. Na baadaye alipokuwa ameshamaliza udanganyifu, tunapata kuwa aliyekataa kudanganywa ambayo ni Abeli alilazimishwa kuuliwa. Kwa hivyo tunapata kuwa kuna ibada hapa ambayo ya udanganyifu, na msipodanganyika, jambo la pili ambalo lafanya ni lazima ama kifo itahusika pale.
Kinaingia.
Lakini Mwenyezi Mungu pia angetaka kutembea nasi kila mahali. Kila wakati Mwenyezi Mungu angetaka kutembea nasi. Amosi 3:3 inasema kuwa je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Ndio.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka kutembea nasi na anataka tupatane. Na hivyo hivyo fungu la 7 linasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia nini? Watumishi wake. Kwa hivyo Yesu alipokuwa hapa katika Luka 21 waeleza yale atakayotendeka kule mbeleni. Na anasema kuwa kutakuwa pia na mateso. Mateso kwa wale wote ambao wameitwa kwa jina lake. 28 inamalizia ikisema kuwa basi mtakapoyaona haya yote yakitokea, changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu nini? Umekaribia. Lakini bila kufanya hivyo, ningetaka kusoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5. Mbona tuseme kuwa, mbona tujifunze haya yote?
Ndio.
Mbona likeze kuwa somo siku ya leo? Wathesalonike wa kwanza 5 inasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie.
Ndio.
Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajapo kwa ghafla. Lakini fungu la 4 lasema, bali ninyi ndugu hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Kwa hivyo mwalimu, fundisho la leo linafunza kuwa Naam.
Mwalimu, naomba kusema hivi. Umetaja kitu kuhusu nuru na giza.
Naam.
Umetaja pia kuhusu utii, ambao pia utakuwa unazungumziwa. Kwa hivyo nakuona tutakapokuja katika nuru na giza tutazungumza. Lakini katika hali ya utii, utii unahusikanaje hasa na pambano kuu?
Yohana 14:15 inasema kuwa ukinipenda utazishika amri zangu. Na kuzishika amri zangu ni neno la kusema kuwa utatii. Kwa hivyo utiifu inaonyesha kuwa umekubali pendo la Yesu Kristo na pia wewe unampenda. Kwa hivyo ibada ambayo iko na utiifu imejificha katika pendo ambalo tunalo katika Yesu Kristo.
Kwa hivyo tunapomtii Yesu ni tunashika amri zake.
Naam.
Kwa hivyo katika hili pambano kuu, ninaposema kuzungumza utii, sasa Sabato yaingiliaje? Maanake nilikukatiza saa zile kuhusu hiyo. Sasa nimerudi kwako. Sabato yaingiaje hapo?
Tuanzie pale kwa 15, 14, 15. Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Ndio.
Katika kitabu cha Kutoka 20 aya 8 inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwa kuwa ni sheria iko pale. Lakini naomba tuende Ufunuo 14 tusome aya ya 7.
6, 7 hasa.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Ndio.
Kwa kuwa pambano tunalolizungumzia ni pambano linalohusu Ibada.
ibada.
Malaika huyu anazungumza kuhusu kusujudu. Kusujudu ni kuanguka kifudifudi na kuabudu.
Na kuabudu.
Kwa hiyo kusujudu na kuabudu vinahusiana na pambano kuu linalokuja. Sasa Sabato inakujaje hapa? Kwa nini haswa Sabato? Tuichunguze tu kwa kifupi hii Sabato inazungumzia nini na nini kilicho cha maana kwake, ndio maana uulize swali.
Haya, kwa kifupi tueleze.
Kwa kifupi kutoka 20 nitapita tu haraka, sitazungumzia sana pale, lakini kuna mambo ambayo nataka kuyaangalia.
Usiende haraka mpaka mtazamaji akapotea.
20 aya 8. Naanzia aya 8.
Ndio.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya Sabato ni siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu. Kwa hiyo Sabato inatuonyesha kwamba Mungu ni Bwana na kazi yake alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Sabato inaturudisha kwa Mungu muumbaji, kwa sababu mtu yoyote ambaye hajui kwamba aliumbwa, unajua sayansi inayosema kwamba tulichipuka tu ina maana hatuna thamani. Lakini mtu ambaye anajua kwamba ni wa thamani ni mtu anayejua chanzo chake. Ukijua chanzo chako unajua kwamba hapa ndipo ulipoanzia na unafaa kuenda mahali. Kwa hiyo ina maana maisha yako ni ya thamani, maisha yako ni ya muhimu. Sabato inaturudisha katika uhusiano wa kuwa kuna Mungu wa mbinguni aliyetuumba, anayestahili kuabudiwa, maana yeye ndiye kila kitu kwetu.
Kwa hivyo kwa kifupi, Sabato inatuonyesha kabisa ama kutusondia kidole kwamba kunaye anayestahili ibada na si mwingine ni Mungu aliye mbinguni.
Kunaye ambaye ni kila kitu
Na kuna sehemu yake ya ibada na ibada yake.
Ndio.
Asante, asante mwalimu. Katika pambano hilo ninaona kwamba lina wahusika. Naomba usome katika Ufunuo 13 fungu la kwanza na la pili. Mwalimu Francis, tusomee Ufunuo 13
Ufunuo 13 Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kichwa cha simba.
Ndio.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
Nataka tu mpaka fungu la pili mwalimu. Unasoma tu mpaka fungu la pili.
Aya, asante mwalimu.
Naona umeingia fungu la tatu, lakini nilikuwa nataka kusema hivi. Mwalimu Nzai, unapoangalia maandiko Ufunuo 12 inapomaliza katika fungu la 17 linasema yule joka akamkasirikia yule mwanamke ambaye uzao wa yule mwanamke na masalio ya uzao wa yule mwanamke, na anasema ya kwamba wazishikao amri za Mungu na walio na ushuhuda.
Naam. Na kuwa na ushahidi.
Sawa sawa. Alafu hapo kwa hapo Ufunuo 13 inaingia, nasema kisha nikafanya nini? Nikaona. Analeta picha ya mnyama ambaye anatoka kutoka katika bahari na anamwelezea kwamba yuko aina gani, anafananisha na chui, anamfananisha na dubu, anamfananisha na simba. Sasa huyu mnyama, Mwalimu Nzai, ni nani kwanza? Kipili, tuna hakika hasa kwamba ni huyo mtu katika historia na katika maandiko? Kunao ushahidi wowote kwamba ni huyo?
Asante, asante mwalimu. Nilivyotangulia kusema kuwa basi hakuna jambo lolote litatendeka bila Mwenyezi Mungu kuwataarifu watumishi wake manabii ili sote tukaweze kuelewa.
Ndio.
Kwa hivyo 13 ya Ufunuo inaposema kwa kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari.
Ndio.
Basi tunapoangalia mnyama tulijifunza ya kuwa mnyama inamaanisha kuwa ni ufalme ama uongozi fulani ambao waja. Na pia eleza mbele kuwa kisha nikaona, kwa mfano sasa unapotoa mnyama ni ufalme, kisha nikaona ufalme ukitoka katika bahari. Bahari hapa tumejifunza katika Ufunuo 17:15 ya kuwa maji mengi yote ama bahari yaashiria umma, watu wengi, mataifa.
15. Watu wengi. Ndio.
Kwa hivyo huu ufalme unatoka katika nini? Mataifa.
Mahali pa watu wengi.
Mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Kwa hivyo pembe katika unabii yaonyesha pia nguvu ama mamlaka, yaashiria mamlaka pembe. Na pembe zako unapata kwa viko na vilemba 10. Hivi vilemba mwalimu, inaashiria kuwa hao walikuwa kuna wafalme. Kwa hivyo hizi ni falme 10 ama ni mamlaka, mapande 10 ambayo yako na wafalme 10. Ni vizuri tujenge hoja hii, maana huku mbeleni utapata mnyama mwingine ambaye pembe zake hazina nini?
Hazina vilemba, hazina vilemba kabisa.
Hazina vilemba. Kwa hivyo kilemba inaashiria ufalme. Wale wafalme wa kitambo walikuwa wanavaa.
Kwa hivyo hapo hapo nataka kusisitiza kwamba alitoka akizuka kutoka kwenye maji.
Alizuka kutoka kwenye maji.
Asante.
Kwa hivyo alizuka kutoka kwa mataifa. Tunapoelewa ile aya sasa tutakuwa tunaendelea vizuri. Na inaendelea kusema kuwa na juu ya vichwa vyake majina ya nini? Ya makufuru. Tunapoendelea kuelewa ili neno makufuru, maana kabla tukaweza kuendelea mbele lazima tujue hili neno lilitumika vipi hapa. Tunapata Yesu Kristo mwenyewe yeye alishutumiwa pia nini? Kuwa amekufuru.
Amekufuru.
Mara ya kwake ya kwanza.
Kabla tuende kwa kufuru, nataka hapo hapo Ufunuo 13 fungu la pili mwalimu.
Naam.
Nikirudisha kwa ndugu Francis, huyu mnyama anafananishwa na wanyama tofauti. Maana tunajaribu kumtambulisha huyu mnyama. Anafananishwa na wanyama kama vile dubu, wanyama kama vile chui na mnyama kama vile simba.
Simba.
Tunaporudi Danieli 7, hawa ni kina nani hasa, ili kwamba tuweze kumjua huyu mnyama anayezungumziwa katika Ufunuo 13.
Kwa hiyo katika kitabu cha Danieli 7, nabii Danieli anafunuliwa kuhusu unabii wa falme zitakazoinuka katika ulimwengu wa hali ya kawaida, ulimwengu ambapo Danieli mwenyewe alikuwa katika ulimwengu. Kipindi kile akiishi, walikuwa wamechukuliwa mateka wana wa Israeli na ufalme wa Babeli. Walipokuwa kule ndio akaanza kuota ndoto na akaanza kuonyeshwa maono.
Kwa hivyo ufalme wa Babeli ilikuwa ni mnyama gani?
Mfalme wa Babeli alikuwa ni mnyama wa simba.
Kisha
Kisha baadaye akitoka simba anakuja dubu, halafu chui
dubu ambaye ni ufalme wa Wajemi.
Wajemi, halafu kuna ufalme wa Uyunani unakuja.
Wamedi.
Kisha kunakuja mnyama mwingine ambaye
Chui alikuwa ni mfalme gani? Ni wa Ugiriki, si ndio?
Ugiriki.
Kisha wa Uyunani.
Uyunani ndio Kiswahili ni Uyunani.
Asante. Asante. Naona nakutatiza, pole. Kwa hivyo ni wafalme wanne katika Danieli 7 wanatajwa kabisa wafalme wale.
Ndio.
Kulikuwa na ufalme wa anaitwa nani? Simba ambaye ni Babeli.
Babeli, dubu,
Kisha akaja dubu ambaye ni Wamedi na Wajemi.
Dubu,
Wajemi,
Kisha akaja nini? Chui
chui ambaye ni Uyunani
chui,
ambaye ni Wagiriki. Kisha akaja nini?
Wagiriki.
Mnyama mwingine ambaye ni nani?
wa kutisha.
Wa kutisha ambaye tunazungumzia ni Uyunani sasa.
Ndio. Ndio. Sasa
Sawa sawa. Huu ufalme wa Uyunani ulisambaratika lini? Ili tuanze hapo tukisonga.
asante. Sasa kwa kuwa tunazungumzia ufalme ambao umekuja sasa, kipindi kile cha miaka ya 538 ndio kunakuja ufalme mwingine mgeni.
Ndio.
Na unabii huu unazungumzia kwamba nilikuwa nataka kusoma
Mwalimu, twende hapo katika Danieli 7 ili kwamba twende pamoja.
Danieli 7.
Danieli 7 fungu la 7. Tusome kwa taratibu ili kwamba sote tuwe jumla na mtazamaji aweze kuelewa huyu mnyama huyu.
Danieli 7 fungu la ngapi?
Fungu la 7.
La saba.
Haya, nasoma 7. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi.
Huyu mnyama wa kutisha tumekubaliana ni mnyama gani? Uyunani.
Si Uyunani mwalimu. Uyunani ulikuja ni chui, fungu la 6.
Ni ufalme gani?
Mnyama wa kutisha ni ufalme wa Kirumi.
Wa Kirumi.
Ndio.
Asante. Haya, tuendelee sasa.
Haya, anaendelea kusema, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande na kuwakanyaga mabaki kwa nguvu zake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Kwa ni mnyama ambaye anatokea akiwa anabeba kulingana na Ufunuo 13, anabeba tabia za wale wengine wa kwanza zote.
Nyuma.
Kwa anatisha kwa sababu ana tabia za simba, ana tabia za chui na ana tabia za dubu.
Kwa hivyo ni mnyama yule yule anayezungumziwa katika Ufunuo 13:2.
Ndio.
Asante. Mwalimu, endelea kusoma pale ili kwamba niweze kuzungumza na ndugu Nzai. Ndugu Nzai, huyu mnyama anatajwa kwamba tunamwona anabadilika.
Naam.
Anapokuja na kudhihirishwa, mnyama huyu anaonekana kwamba ana pembe zake 10.
Naam.
Alafu kisha baada ya kuwa na pembe 10 kunatokea pembe nyingine ndogo ambayo inang'oa pembe tatu.
Tatu.
Pengine kwa kifupi ni nini kinachoendelea ili kwamba tuweze kujua huyu mnyama ni nani?
Basi kama tulivyosema, kanisa hili ama mafundisho haya yanazingatia pia historia, ni nini ambayo ilifanyika miaka ile ya kale, na utapata kuacha unabii ulipeanwa kabla haya yote yatendeke. Kwa hivyo yalipokuwa yanatendeka, ni vizuri sana unaweza jua kuwa ni nini ilifanyika wakati ule. Hizi falme, kuna falme kama hizo tatu ambao umeashiria kuwa zilitolewa, ambao kuna Heruli, kuna Wavandali na tunaita kwa kimombo Ostrogoths. Hao wote ambao ufalme wao uliisha ule wa mwaka wa 538 AD. Hizi ni zile tatu ambao mara nyingi sana zilikuwa upande wa juu wa Afrika, ambao pia wao walikuwa wanaongozwa bado na ile na ufalme wa Rumi. Kwa hivyo Rumi ilikuwa na mapande 10. Na kwa sababu walitofautiana
Kimaadili.
kimaadili, basi Rumi ilibidi wang'oe zile tatu zibaki ngapi, na hiyo izuke kutoka pale.
Kwa hivyo tunaposoma Danieli 7:25, naomba unisomee Danieli 7:25.
Kwa hivyo
Tayari tumeona hizi falme, katika falme 10 zimezuliwa ngapi? Tatu.
tatu.
Zimebaki 7 ambazo sasa zinatawala pamoja na Rumi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo huo ni ufalme gani tunaweza kuuita kwa jumla? Ni ufalme wa kipapa, si ndio?
Ndio.
Ufalme wa kipapa.
Danieli 7:25.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Ndio. Asante. Mwalimu, umesikia atapewa kufanya hayo yote, madhuluma hayo yote, vile yale mateso ulikuwa unazungumzia wakati ule, lakini atapewa kuyafanya kwa wakati, nyakati mbili na nusu nyakati.
Naam. Na nusu nyakati.
Kuanzia mwaka wa 538 itaisha lini na nini kilichofanya yaishi?
Basi mwalimu, unapoona kati wanaposema kuwa nyakati na nusu nyakati, ama unaposikia kwa miezi 42
Katika Ufunuo 13.
Ufunuo 13, na ama unaposikia kwa siku 1260 Ufunuo 12 pale ambapo
Ufunuo 12. Ndio. Fungu la 6 hasa.
joka litakuwa linafuata nani? Yule mama. Kwa hivyo unapoangalia yote unapata kwa unapoangalia katika siku hizi kinabii unapata kwa siku moja inaashiria nini?
Ndio.
Mwaka mmoja. Kwa hivyo 538 unapoongeza 1260 tunaangua ule mwaka wa 1798.
1798.
Nini ilifanyika mwalimu?
Ndio.
Tunapata kuwa kuna jenerali mwingine pale, jenerali wa himaya ya Napoleon ambao alienda kule Roma. Akasema uongozi wako tumeona mateso ambayo yamefanyika na sisi tumekuja pale.
Ndio.
Jenerali yule alikuwa anaitwa Berthier. Akachukua yule papa na akampeleka gerezani.
Ndio.
Kule ndo alipata kifo chake. Kwa hivyo unapoangalia katika hii Warumi, unapoangalia katika hii Ufunuo 13 mwalimu, unapata kuwa imeandikwa ya kuwa pembe hii, ama nikaona fungu la 3, nikaona kimoja cha kichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona, dunia yote ikamstaajabia mnyama yule.
Ndio.
Kwa hivyo hapo fungu la 3.
Kwa hivyo kwa kutiwa jeraha ni yule jenerali alipomshika yule papa na kumtia ndani.
Naam, historia ya kubaliana nayo.
Kwa hivyo tutakuja huko kwamba hiki kilifanya nini, kilipona, jeraha lilipona. Na inasema wakamsujudia yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani anafanana na mnyama huyo? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Mambo haya yanapozungumziwa, mwalimu, mwandishi hasa wa Biblia anazungumzia mambo gani yaliyofanyika wakati ule wa miaka 1260?
Kuna kipindi fulani ambapo katika kitabu cha Ufunuo 10 nazungumzia nyakati za giza kuu, giza nene, ambapo Biblia inasema mashahidi wawili wa Mungu waliweza kukanyagwa chini, wakaweza kukanyagiwa kabisa.
Ndio.
Kuna kipindi ambacho watu wa Mungu walikuwa wanateswa sana, na cha kutisha mno, kuna haya hapa ambayo inatisha kidogo. Mathayo 5 aya 10. Mathayo 5
Naomba usome kwa haraka.
aya 10. Mathayo 5.
Mathayo 5 aya.
Wacha ninukuu.
Nikikusaidia nasema, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Ndio.
Kuna watu ambao wanaudhiwa kwa ajili ya haki ya Mungu. Lakini unaona kwamba watu wa Mungu waliteswa kipindi kile.
Ndio.
Biblia inasema kila ambaye ana nia ya kutaka kuwa kwa Yesu, kila anayetaka kuwa, katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 aya 12, hata kule kutamani kuwa wa Mungu utaweza kuingia katika mateso. Muda huu wa miaka 1260 watu wa Mungu waliuawa sana, ambao walikuwa wanaiamini na kuiendea Biblia na kushika amri za Mungu. Kipindi hiki kilikuwa kipindi cha mateso makuu. Ndio maana uongozi wa nchi ya Ufaransa ikaona kwamba sharti waweze kupigana na tamaduni hii ambayo ilikuwa mbaya mno. Cha kusikitisha ni kwamba tamaduni hii ilikuwa inasapotiwa na watu wa kidini. Unajua
Asante kwa sababu umetaja watu wa kidini, wacha nimrudie Nzaya anaeleze ni ufalme gani hasa, ndio tunataka tuuguse na kidole tuseme ni ufalme gani hasa uliofanya mateso hayo.
Asante. Kwanza tungeuliza mbona mateso yafanyike? Na ni kanisa mbona lifanye nini? Mateso. Kwa hivyo unapata kuwa katika ule mwaka wa 538 pale yule kiongozi wa Roma ambaye alikuwa Constantine alitoka pale mahali na akaenda akaanzisha ama akaenda akatransfer capital city, tunasema kwa
Yes. Mji mkuu.
mji wake mkuu akapeleka kwengine. Kwa hivyo pale ukabaki na pengo, na ile pengo lile lilijazwa na nani? Na Papa wa Roma. Kwa hivyo yule ndiye alikuwa sasa ni kiongozi wa kanisa, lakini pia kiongozi wa nini? Wa taifa. Kabla yafanyike haya, utapata kuwa upagani uliingia ndani ya kanisa. Upagani ulipoingia ndani ya kanisa, nuru ambayo ilikuwa inatoka katika Biblia ikatekwa nje. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanateswa ni kwa sababu kanisa ilikuwa imejaa giza, hawakuwa wanenenda kulingana na nini? Na Biblia. Kwa hivyo yoyote aliyepata nafasi ya kupata Biblia kama Jerome, kama Hus, kama Martin Luther, hayo ni baadhi ya wale wote ambao walikuwa wanaumia. Na pia wengine ambao tunaita Waldensia, walipopata nafasi ya kuangalia ndani ya Biblia kuwa kuna ukweli na kanisa limejaa giza, maana upagani umeingia ndani ya giza. Walipojaribu kuongea hivi, kanisa liona mnatatiza amani ambayo imekuwa, ndio mateso yakaanza pale.
Asante na nafurahi kwamba umetaja kina Jerome na kina Hus, manake unaposoma kitabu kinachoitwa Pambano Kuu ama Great Controversy kimeandikwa na mwandishi anayeitwa Ellen White katika chapter yake 35 anataja kabisa kabisa na kueleza kwamba ni ukweli peke yake ndio ulioweza kuwaokoa. Bila huo ukweli pengine hata pia wangeangamia.
Swadakta.
Nafikiri pia sisi pia nasi tunapaswa kushikilia huo ukweli wakati wa mwisho tunapotarajia mateso hayo. Lakini narudi pale fungu la 3, nasema kwamba na pigo lake la mauti likapona. Mwalimu, liliponaje?
Naam.
Nataka nirudi kwa ndugu Nzai, liliponaje? Maana tumeona huyu alipata pigo na likapona, liliponaje?
Mwalimu, kabla hatujajibu hilo swali, niseme kitu kimoja. Tunapozungumzia kuhusu kanisa la Kirumi, hatuzungumzii waumini, tunazungumzia mfumo wa utawala.
Wa utawala.
Ikumbukwe kwamba kuna itikadi ambazo zinafanywa na waumini na makanisa ambazo haziendani na maandiko ya Mungu. Nisome fungu moja tu, sitalieleza, alafu nijibu swali lako. Yohana 16 aya ya kwanza na ya pili.
Naam.
Maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Kwa hiyo hata tunapojifundisha haya mambo tuwe makini sana, tusidhani kwamba katika kile kitu tunachokifanya kwa jina la kanisa tunalifanya likiwa tunamtukuza Mungu wa mbinguni. Swali lako, jeraha la mauti.
Swali langu ndiko ni jeraha la mauti liliponaje? Na unapoendelea kujibu hiyo liliponaje, nataka usikae sana hapo, lakini utupeleke katika Ufunuo 13 fungu la 11 ambapo tunaona mnyama mwingine anazuka wakati huo huo ambapo jeraha la mauti la yule mnyama wa kwanza linafanya nini?
Jeraha la linapona.
Linapona. Tunaona kuna mnyama mwingine ambaye anatoka nchi kavu anazuka. Tushereheshe hapo, ni mnyama gani huyo? Bado umezungumzia kuhusu jeraha la mauti.
Kwa hiyo jeraha la mauti lililozungumzwa kwamba kiongozi wa kidini alifariki Ufaransa baada ya kuchukuliwa mateka. Kwa hiyo haimaanishi kwamba basi waliendelea kuwa hivyo bila kiongozi. Kwa kuna kiongozi mwingine na mwingine walikuja wakawekwa katika sehemu yake. Lakini jeraha la mauti linapona wakati ambapo nguvu inarudi. Nguvu inaporudi inarudi vipi? 13:11 Ufunuo. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka, naye akatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza. Hivyo anapotumia uwezo wa mnyama yule wa kwanza inakuwaje? Zamani za kuishia kwa nguvu ya uongozi wa upapa, kulitokea nchi fulani ambayo kwa sasa ina ukubwa mno, ambayo ilitokea polepole sana. Watu waliokuwa wanakimbia maangamivu na maumivu yaliyokuwa wakati ule wa mateso, wakaenda mahali wakaanzisha nchi ya Amerika.
Katika wakati wa mateso ya Europa.
Walikuwa watu wakimbizi. Kauli mbiu yao, sijui kwa Kiswahili natafuta moto yao. Ukiangalia katika tarehe 4 mwezi wa Julai ndiyo Independence Day yao.
Wanasema in God we trust.
1776.
Walipata uhuru mwaka wa 1776. Ukumbuke wakatengeneza katiba yao iliyokuwa inategemea sana mambo ya Mungu katika mwaka 1789. Kwa hiyo wakawa wanategemea sana
Kwa hivyo kidogo, kwa hivyo ule ufalme wa mnyama wa kwanza ambaye anatoka baharini ulipokuwa unaendelea kufifia tukielekea 1798, hapa 1776 kulibuka huu ufalme mwingine ambao tumetaja tayari ni Uamerika.
Ndiyo. Na uliibuka
Maana Amerika ilipata uhuru wao Julai 4, 1776.
Ndiyo.
Asante, endelea. Aha.
Na unaibuka kinyenyekevu sana. Mwana kondoo alikuwa ananena kama alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Kwa hiyo anatokea katika hali ya unyenyekevu. Yohana 1:29 Biblia inasema siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu.
Mwana kondoo wa Mungu.
Kwa hiyo mwana kondoo wa Mungu ni mpole, maana Yesu anasema katika Mathayo 11:28, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo mwana kondoo ni mpole. Lakini pamoja na kuinuka katika upole wake, cha kusikitisha ni kwamba unazungumza na nguvu za yule mnyama wa kwanza. Kwa hiyo ina maana alichofanya mnyama wa kwanza ndicho utawala huu utakachofanya.
Ndio.
Amerika ni nchi nzuri sana iliyoendelea, lakini tamaduni na sheria zinazowekwa zinaonekana kwamba zinaegemea upande wa kuweka kanuni ama kuweka vigezo ambavyo vitakuja kutesa watu wa Mungu. Katika kitabu cha Ufunuo 17, Ufunuo 3,
Ngoja kabla hujaenda huko nikukate kidogo pia.
ndio.
Jibu lako ni liko salama kabisa, nashukuru kwa jinsi ulivyotuletea hivyo. Hizi pembe mbili zinazozungumziwa huyu mnyama, kuna pembe mbili, alafu anasema mfano wake ni wa mwana kondoo. Naona umesherehesha sana kuhusu uwana kondoo wake, lakini hizi pembe mbili zinatupa picha gani hasa? Zinatupa picha gani?
Asante sana. Kama tulivyoashiria pale ya kwanza, kwa pembe ilikuwa inaonyesha kuwa ni mamlaka, na tunapata kwa pembe hizi utofauti wake ni hazina vilemba, kwa hivyo hazina wafalme.
Kweli.
Kwa hivyo utapata kwa haya ni zile nguzo mbili ambazo zilikuwa zimesimamishwa na ile taifa jipya.
Walisimamisha nguzo gani hizo?
Nguzo mbili zilikuwa hivi: ya kwanza kutakuwa na uhuru wa ibada, na ya pili kutakuwa na mambo ya kiserikali ama siasa za serikali haitaambatana tena na mambo ya nini, ya kanisa.
Ndio.
Walikuwa wanapoangalia nyuma walipokuwa wametoka, waliona kuwa kanisa lilipokumbatiana na mambo ya siasa ya nchi, mateso yalifanyika. Kwa hivyo walikuwa na woga mwingi sana wanapoangalia nyuma, wakasema kutoka leo tunapoendelea mbele kutakuwa na uhuru wa ibada. Na jambo la pili, wale wote ambao wanataka kuendeleza na mambo ya serikali na uongozi wa serikali itafanyika vile vile. Kwa hivyo hizo ndizo nguzo mbili ambazo tunazipata.
Asante mwalimu. Turudi pale pale Ufunuo 13, soma fungu la 11 ukiteremka, maana tunataka kuangalia mabadiliko kutoka kwa mnyama wa kwanza tunaingia kwa mnyama wa pili. Tunaona ana tabia zake, kunavyo anavyozungumza. Soma tafadhali.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha la mauti lilipona.
Asante. Fungu la 12.
Fungu la 12. Nimesoma 12.
Rudia tafadhali.
Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Kwa hivyo huyu mnyama wa pili ambaye ni wa siku za mwisho, tunamwona atatumia ule uwezo wa mnyama wa nini? Wa kwanza.
Wa kwanza
Na tulisema mnyama wa kwanza ni nini?
ni upapa.
Upapa. Kwa hivyo tunaposema kwamba mnyama wa pili ni Amerika, kama vile tumesema, atatumia uwezo wa upapa. Kivipi mwalimu? Mwalimu Nzai.
Tunapoangalia kuwa atatumia nguvu za mnyama yule wa kwanza, lazima tuangalie yule mnyama wa kwanza alikuwa na ishara gani. Kama nilivyosema, uoga wao ndio ulifanya kuwa wakaweza kuwa na nguzo imara tofauti na pale walikuwa wametoka.
Kabisa.
Kanisa ama ule uongozi wa kwanza ulitesa Wale wote ambao walikuwa wameshikilia imani yao na ukweli ndani ya Biblia. Na Biblia pia wakaweza kuliondoa katika macho ya watu, na wengi walipotea kulingana na itikadi zile ambazo zilifundishwa pale ndani kusema huo ndio ukweli, ilhali ilikuwa ni uongo. Kwa hivyo tunapata kuwa ile ulazima wa ibada ambao ni potofu, na kwa sababu walikuwa pia na nguvu ya serikali, ilikuwa rahisi sana ya wote wakaweze kuteswa. Mwalimu, unapokataa kanisa hili unaweza enda kanisa lingine. Lakini nchi inaposema kuwa huu ndo mkondo ambao tunashika, bila hivyo utapata kuwa kuna jeshi litafika pale ili likaweze kuonyesha kuwa hii ndo njia wote wanafaa kupita.
Hutaweza kuhama.
Kwa hivyo mnyama wa pili hatakuwa mbali na yule mnyama wa kwanza. Kwanza atapeana nguvu kwa yale yote yaliyotendeka. Kwa hivyo yale yaliyotendeka tunapoangalia nyuma tunapata dhahiri ya kuwa yatajirudia tena kwa ukubwa zaidi.
Kwa hivyo kama yatajirudia tena kwa ukubwa, si tuyaangalie fungu la 13 tukisonga.
Haya. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni.
Kwa hivyo kuna miujiza ya ishara ambayo atafanya.
Naam.
Endelea mwalimu.
Uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Tulia hapo mwalimu. Tunataka kuangalia huku kufanyishwa sanamu mpaka kukosesha watu wa Mungu ama wakao juu ya nchi. Biblia inamaanisha nini hasa? Pengine pia ukitupatia maandiko yanayotueleza mambo haya.
Mwalimu, unaposema kwanza sanamu, maana ni vizuri watu wakaweze kuelewa sanamu inamaanisha nini. Kwa hivyo sanamu ya yule mnyama inaashiria picha, ni kama picha ya yule mnyama. Kwa hivyo unapoangalia sanamu na unapoangalia yule mnyama utaona kuwa vinafanana, maana ni moja ni sanamu ya ile nyingine. Kwa hivyo unapata kuwa hapa uongozi huu unapata taswira sasa ya kikanisa. Unapata taswira ya kiimani kama yule mnyama mwingine.
Ndio.
Kwa hivyo tunapoangalia mbele unapata kuwa sanamu hii ambayo inafanana na yule mnyama, bila shaka hawa ni wale ni kanisa la Kiprotestanti ambao limeasi. Kuna watu walisema kuwa kanisa limepotoka, na kwa sababu haifundishi kulingana na nini na maneno ya Biblia, sisi tumejitenga nao. Biblia inasema kuwa hao nao jitenge nini nao, wakajitenga.
Nafikiri ndio pale ambapo maandiko yanasema kwanza alianza kama kondoo, kisha akaanza kubadilika polepole.
Naam. Akaanza kubadilika.
Endelea mwalimu.
Kwa hivyo unapata kuwa walipojitenga nao wakasema kuwa tokeni pale, maana mafunzo yote ambayo yanafunzwa pale hayaambatani na nini na neno la Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Baada ya muda utapata kuwa ile nguvu waliokuwa nayo ya kutengana yote, baadaye wanakuja kuona kanisa linasema sisi tumeacha yale yote ya kale, yale yote yaliyofanya mababu zetu yayo ni ya kale, sisi ni watu waungwana, tunaweza endelea tena kwenda mbele. Kwa hivyo wale wa Protestanti sasa wanasema kuwa kumbe hakuna haja tena ya kutengana nao. Wanapata ule uasi wa ule mnyama wa kwanza. Kwa hivyo wanakuwa na nguvu pamoja na hili serikali ambayo ilikuwa na nguvu, inakuwa kitu ambayo kitakuwa kina nguvu ya kidini na pia nguvu ya kiserikali ambayo ni sanamu ya mnyama.
Asante. Mwalimu Francis, kabla hujasema kile unachotaka kusema, nataka ufikirie hivi. Unapofikiria leo hii ukosefu wa utulivu wa Marekani jinsi ulivyo, hali ile ilivyoko kama ilivyo sasa, kuna uwezekano kukatokea shida ya ibada kama tunavyozungumza? Kuna uwezekano watu wa Mungu wakakoseshwa na wakalazimishwa kuanza kutii yule mnyama wa kwanza?
Nilichokuwa nataka kukisema ni kwamba kutakuwaje kuwa na muungano wa umoja wa kanisa na serikali, inaitwa ecumenism kwa Kiingereza. Inawezekana kwa sababu unajua kama haitakuwa inawezekana ili Biblia ishabidi tulifunge. Kama ni jambo ambalo halitawezekana, itabidi tufunge Biblia tuondoke hapo. Maana kitabu cha Petro wa kwanza kinasema tuna neno la uhakika la unabii. Kwa neno la uhakika la unabii ni kwamba itatimia. Lakini angalia jinsi vile wameendelea katika demokrasia.
Walivyoendelea katika demokrasia, wameendelea katika demokrasia kiasi kwamba unaweza ukakaa mahali ukasema haitawezekana waje kuweka sheria ya kwamba watu waabudu siku fulani, na usipoabudu siku hiyo utatengwa. Lakini nataka tuzungumze kwa wazi.
Ndio.
Ni wangapi ambao wametengeneza sheria ambazo zinaendana kinyume na mambo fulani ambayo nchi ya Amerika inayasukuma na wakaekewa vitu ambavyo vikwazo au sanctions kwa Kiingereza.
Hata Hata usizungumze
Kuna nchi nyingi sana. Kwa hiyo inaonekana kwamba miundo ambayo inawekwa na miundo yao, kitu chengine hawakemei sana watu ambao wanazungumzia kuhusu kuwapo au wanaonyesha njia ama wanaonyesha ishara kwamba watakuja kusukuma kuwepo kwa siku moja ya ibada. Hawawakemei. Kwa mfano leo hii tukianzisha kundi hapa Kenya ambalo tutafanya kwa mfano mapinduzi, tutakemewa. Tukianza leo kutaka kuangusha serikali ya Rais Ruto, tutakemewa. Nchi ya Amerika na ubalozi wake utatukemea.
Kwa hivyo unachosema kuna miundo misingi ambayo inayowekwa kukosesha mataifa.
Ndio. Ndio.
Na jambo gani jingine Mwalimu Nzai ambalo linaweza kuwekwa na Waamerikani kukosesha mataifa?
Mambo ya uchumi.
Uchumi.
Maana unapoendelea mbele nasema kuwa hawataweza kununua wala kufanya nini?
Kuuza.
Kuuza. Kwa hivyo kuna jambo la uchumi pale. Lakini pia kumalizia, ningetaka kupeana nguvu ya kuwa lile linalodhani kuwa halitabudi litafanyika.
Ndio.
Lile ambalo tunaweza dhani, wangapi walidhani kuwa gharika itakuwepo? Hakukuwa na dalili yoyote ya gharika. Ule ufunuo ulipokuwa unahubiriwa pale ya kuwa gharika itafanyika, haukiingia katika akili za watu. Kwa hivyo hata wakati huu tunapoangalia tunasema, je, huu mnyama inaweza kuwa ni Marekani kweli? Je, turudi tena tuangalie katika maandiko, inaweza kuwa ni mnyama mwingine, maana kuna Russia pia anatokea yuko na nguvu nyingi na mambo yoyote.
Tusiende huko mwalimu.
Tusiingilie pale, lakini yatafanyika.
Lakini nataka kusema hivi, kimbilio letu litakuwa nini? Mwalimu Francis, kimbilio letu kwa sekunde mbili tu, kimbilio letu litakuwa nini?
Asante. Danieli 12 aya ya kwanza inasema, Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako.
Inasemaje? Atasimama.
Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haujakuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa. Kwa hiyo tumaini letu liko kwa Yesu. Maana yeye Mikaeli jemedari wetu aliyesimama na wakati ule wa kina Danieli atasimama kwa wakati wetu. Tunapokaribiana na Yesu atakuwa pamoja nasi. Yakobo 4 aya 8 inasema mkaribie Mungu naye atawakaribia nyinyi. Kwa hiyo tunapokuwa na ule umoja, tunapomkaribia Mungu, anapotukaribia sisi anatupa nguvu, lakini tuna atakayesimama pamoja nasi.
Simama ndani ya Yesu. Mwalimu Nzai, kwa swali hilo hilo tu.
Naam.
Kimbilio letu ni lipi huu wakati wa mwisho? Kwa sekunde moja tukimaliza.
Nitasema tu Luka 21:28 inasema kwa mnapoyaona haya yote fanya nini? Inueni vichwa vyenu mtazame juu.
Vichwa macho
Zaburi 121 inasema kuwa mtainua macho yangu mfanya nini? Mtazame juu. Msaada wangu watoka kwa milima ama wapi? Msaada wangu watoka kwa nani? Kwa Bwana.
Kwa Mungu.
Kwa hivyo tunapata kuwa haya yote yatakapofanyika, macho yetu yasiangalie ni matukio gani yanafanyika. Tusitaajabu tu na matukio na mahangaiko ya dunia, lakini tujue kuwa tunapoangalia Mwenyezi Mungu mwenyewe, msaada wetu utakuwa pale, na wote watakaomwangalia Yesu Kristo watapata ukombozi.
Asante mtazamaji, kama ulivyosikia, pambano linakaribia sana, na ni pambano ambalo linahusisha wewe, linakuhusisha mimi, linamhusisha Mungu na linamhusisha yule joka, yaani shetani. Na tumeona ya kwamba hapo mwanzo kanisa la upapa lilitumika katika kufanya yale maovu yote yule shetani aliyoyataka. Watu wa Mungu wakateswa kwa miaka 1260. Lakini kwa njia nyingine amezuka aliyepewa mamlaka na huyu joka, nao tumeona kwamba ni taifa la Wamarekani. Lile jukumu lile lile alilokuwa nalo upapa wakati ule, Amerikani itachukua jukumu hilo na italitimiza, na mambo yanatukia kama unabii unavyosema. Ndio sababu leo maandiko yanasema uwatakase kwa ile kweli, ni katika kweli Tutapata kuwa na kimbilio. Ni katika kweli tutapata kujificha. Ni katika kweli ambayo ni neno la Mungu tutapata tumaini la kwamba hatutapotea. Pale mwanzo mwanamke alidanganywa, lakini sasa mwanamke ambaye ni mimi na wewe, kanisa la Mungu, tunapaswa kuwa tumejua kweli na ukweli wa Mungu uliothibitika katika sheria zake, ikiwemo pia Sabato. Ni ombi letu kwamba utaweza kujisomea zaidi katika somo hili, na zaidi sana utajikita katika maandiko. Mungu akubariki. Tukutane tena katika kipindi chengine Ijumaa ijayo. Kwa sasa hivi tutaomba ili kwamba tuweze kumaliza kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia. Mwalimu Francis.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, wewe ndiwe Mungu wetu na ndiwe muumbaji wetu. Asante kwa sababu umetufundisha yaliyo mapenzi yako. Maneno haya ni magumu, maneno haya ni mageni, na wengi katika mioyo yetu tunapata kutamauka na kutishika kwa sababu tumeambiwa kwamba kuna vita vyaja. Lakini wewe ulituambia kwamba tusiweze kupata shida na kuteseka, maana uliushinda ulimwengu. Japo umetutuma katika ulimwengu ulio na dhiki, basi tusife moyo, tujipe moyo, maana wewe umeushinda ulimwengu. Vita hivi vijavyo tunaomba ukaweze kutushindia, maana ulitushindia, ukaendelee kuwa pamoja nasi. Tuongoze hata tunaposoma na kuyajadili maandiko yako kila siku, utufundishe wewe mwenyewe. Usiku huu uwe pamoja nasi, endelea kutuandaa kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Mapenzi yako yatendeke kwetu, ponya walio wagonjwa, zungumza na waliokata tamaa. Yesu, wafariji waliofiliwa. Hebu tupe moyo tuliokata tamaa katika maisha haya. Nena na kila mmoja wetu, mapenzi yako yatendeke. Ni imani kwamba utatenda sawa sana mapenzi yako. Tumeuliza kwa njia ya Yesu aliye mwombezi wetu.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Asante.